Akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedeshi.
Wana wa Israeli waliuzwa kwa sababu walitenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 3 unasema kwamba wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Kumbe wale wana wa Israeli waliteswa na Sisera kwa muda wa miaka 20. Miaka 20 ni muda mrefu, ni umri wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 20 ukiwa unatumikia kwenye kifungo cha mtu ni kazi ngumu sana. Walikuwa wako mikononi, wameuzwa kwa sababu walitenda maovu. Mstari wa 4 anasema basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye alikuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Kumbe na wanawake ni manabii, nilikuwa sijui. Mstari wa 6 unasema huyo akamtuma akamwita Baraka wa Abinoamu toka Kedeshi Naftali, akawaambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wana wa Naftali na wana wa Zabuloni, nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini. Bwana Yesu asifiwe. Debora alimwagiza Baraka aende akawatoe wale wana wa Israeli, lakini Baraka akasema kama sitakwenda na wewe basi na mimi sitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mama nikisimama kuikomboa familia yangu, nina uwezo wa kusimama na kuomba nikaikomboa familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Debora hakumwogopa amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu nafikiri tunajua kwamba ni mtu ambaye ana mamlaka. Akisimama akasema kuanzia leo hapa Kitunda hamsali na hatutasali, kwa sababu ametamka tayari. Lakini akitamka kwa kinywa chake na sisi tukatamka kwa kinywa cha Mungu aliye hai, hawezi kutushinda hata siku moja, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe.
Matendo 9 mstari wa kwanza hadi 9 nitasoma. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakasikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi.
Huyu ni Sauli aliyekuwa akiwatesa wanafunzi, alikuwa akiwatesa watu wa Mungu, alikuwa akimuudhi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimuudhi Mungu kwa sababu aliwatesa wanafunzi wa Yesu, aliwatesa watumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba ndipo mwangaza ulipomulika Sauli akielekea Dameski. Yaani kule Dameski alikuwa akienda kufanya uhalifu, alikuwa anaenda kufanya uhalifu wa kuharibu ibada, wa kuwalumiza watumishi wa Mungu, wa kuwatesa watumishi wa Mungu. Alikuwa akielekea Dameski. Bwana Yesu asifiwe. Sauli aliinuka tena kwa mara nyingine, lakini baada ya kuinuka macho yake yalikuwa hayaoni, macho yake yalipigwa upofu, alipigwa magamba ndani ya macho yake, hakuweza kuona tena kilichokuwa kikiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jeuri ya Sauli haikuisha hivyo hivyo. Jeuri ya Sauli Iliisha kwa sababu ya maombi ya watakatifu. Walisimama kwa nafasi zao, wakaomba, wakamlilia Mungu mpaka Sauli alipopatwa na upofu. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipatwa na upofu kwa sababu ya maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wazazi, ni jukumu letu kusimama na kuombea kizazi chetu, kusimama na kuombea watoto wetu. Unaweza ukasema nitaombeaje mimi watoto wakati watoto wangu bado ni wakubwa, bado ni wadogo? Wewe sio jukumu la kusema wewe ni wadogo. Jamii iliyokuzunguka wale watoto wote ni watoto wetu, si ndio? Si ndio jamani? Omba bila kujali huyu ni mwanangu au sio mwanangu. Ombea kizazi cha watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Ni zamu yangu mimi na wewe kusimama na kuomba na kutoka kwenye kifungo cha Sisera. Yote yanawezekana kwake yeye anayeamini, akiomba kwa imani, yote yanawezekana. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kunisikiliza.